Kaizer wamewasili salama. Kaizer wakiwasili salama, maana yake kwa asilimia kubwa kile ambacho kilipangwa kwenye kilele ya wiki ya wananchi kinakwenda kutokea. Ni one of the big team ambayo tuko nayo kwenye bara la Afrika, iko na uzoefu wa kutosha kwenye hii michuano ya CAF na wao wanajua, umesikia mara kadhaa wakisema kwamba wanajua ukubwa wa Young Africans kwenye michuano ya kimataifa, wanakumbuka historia ya Yanga last season kucheza fainali ya Confederation. Kwa hiyo wao wanaichukua kama kipimo kizuri na hawajakuja hapa kwa ajili ya kupanda mlima au kufanya jambo lolote, wamekuja hapa kwa ajili ya kufanya kazi na kazi hiyo ni kucheza mchezo wa mpira wa miguu. Sisi sasa kama Young Africans, hiyo ni tunaichukua kwenye upande chanya, kwa sababu inakwenda pia kutupa kipimo kizuri kwa wachezaji wetu, lakini pia inakwenda kwa burudani mashabiki, wanachama na Watanzania wote ambao watalipa viingilio vyao watakuwa Jumamosi uwanjani, kwamba wanakuja kutazama mechi kweli, sio mechi za maigizo, ni mechi kweli ya ushindani. Kaizer wanaitaka hii mechi, wanataka kuwapa furaha pia mashabiki wao kule nyumbani.
Ali amezungumza Ranga Chivaviro, lakini amezungumza nahodha, amezungumza pia director wa timu Mr. Kaizer. Wote wamezungumza kuhusu Skudu Makudubela Manoka. Wamesema wana furaha kumuona Mwafrika Kusini akicheza hapa, lakini wanaheshimu kile ambacho anacho. Ali kuwa na mchezaji ambaye hata wazawa wao wanaheshimu kile ambacho anacho.
Yeah.
Ina tafsiri gani hasa mchezaji huyu ambaye amesajiliwa muda mfupi tu akiwa Young Africans?
Ni mara ya kwanza kwa mchezaji kutoka Afrika Kusini kucheza kwenye ligi ya Tanzania, na mmemsikia hapa akizungumza captain wao. Kwa mara nyingi wachezaji wa Afrika Kusini mentality yao kwamba wakitoka Afrika Kusini wanakwenda Europe kucheza. Kwa hiyo hii deal wenyewe pale Afrika Kusini imewashtua na imefanya sasa wafikirie kwamba Afrika nalo ni bara. Kwa hiyo unaweza ukacheza South Africa pale na ukaweza kutoka kwenda sehemu nyingine barani Afrika ukacheza kwenye ligi za ushindani. Kwa hiyo deal ya Skudu sio tu kwa Tanzania kuwa kwenye trending, lakini pia hata South Africa imeingia kwenye trending kwa uwezo wake, kipaji chake. Umemsikia hapa captain akikumbusha last season Skudu alipowadhuru. Unajua shida wa Bongo, Skudu anamjua tu kwenye mapiano, lakini umemsikia hapa captain wa Kaizer Chiefs mwenyewe akikwambia kwamba msimu uliopita alipokutana na Skudu balaa aliliona, alifunga kwenye ile mechi.
Yeah.
Umemsikia hapa big man Ranga Chivaviro sema ni maana yake ya kwanza atakuwa anavyocheza na Skudu, hajawahi kucheza against, mara yote amekuwa akicheza naye pamoja kwa ajili ya kupata huduma. Kwa hiyo ni mtu ambaye ameongeza pia ari, ameongeza hamasa kwenye mchezo wenyewe. Kaizer wanatamani kuja kumuona akiwa na jezi tofauti na Marumo. Kwa mashabiki sasa ni kitu kizuri kumuona Skudu Makudubela akienda kucheza dhidi ya watu ambao wanafahamiana nao kutoka pale Afrika Kusini.
Tukimalizia hali wananchi unawaambia nini kuelekea siku ya Jumamosi?
Jumamosi ni sikukuu ya wananchi, ni kilele cha wiki ya wananchi. Tuko na mchezo mkubwa kabisa wa kimataifa wa kirafiki, lakini pia tuko na burudani tofauti tofauti. Kaizer ndo kama mwaona wameshaingia, maana yake siku inazidi kukaribia sasa. Kesho tutakuwa nao kwenye press conference asubuhi, lakini pia tutakuwa na mazoezi ya tufanye mazoezi Kaizer jioni. Kwa ni fursa ya waandishi pia kuja kucover hizo story, lakini kwa wanachama na mashabiki ni fursa ya kukata ticket kwa wingi siku ya kesho. Kwa Jumamosi tunakuja kwa wingi Benjamin Mkapa kushuhudia mchezo huu.
Kila la heri.
Asante bwana.